anayewakilisha nchi ya Norway, waheshimiwa viongozi wa dini mlioko hapa, tunawashukuru sana kwa maombi, dua na sala mlizozitoa. Mheshimiwa Keti Kamba, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam, Architect Elius Mwakalinga, katibu mkuu sekta ya ujenzi, na makatibu wakuu wengine mlioko hapa, Mhandisi Consolata Mgimwa, mwenyekiti wa bodi ya usajili wa makandarasi, Mhandisi Profesa Natubu Rema, mwenyekiti wa bodi ya usajili ya wahandisi, Dr. Rudigija Lulamile, mwenyekiti wa bodi ya usajili wabunifu majengo na wakadiriaji majenzi, wajumbe wa bodi na wasajili wa bodi ya CRB, ERB na AQRB, wageni wetu kutoka nchi mbalimbali mliohudhuria hapa, tunawakaribisha sana. Ndugu washiriki wote wa mkutano huu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, napenda nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kukutana hapa tukiwa wenye afya njema. Aidha, namshukuru Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi pamoja na wenyeviti wa bodi ya wakandarasi ya CRB, bodi ya wahandisi ERB na bodi ya wabunifu majengo na wakadiriaji majenzi AQRB kwa kunikaribisha kuja kufungua mkutano huu wa pamoja wa mashauriano wa wadau wa sekta ya ujenzi. Asanteni sana. Kama mjuavyo, sekta hii ndiyo nimeitumikia kwa muda mrefu sana, kwa zaidi ya miaka 15. Ndio maana nilikuwa naangalia kwa kina Injinia Mabura, mzee wetu Mwakyusa, wakina Salema na wengine wengi. Nimefurahi sana kuwaona bado vijana kweli. Kumbe kuwa hata injinia nako kunasaidia usizeeke haraka. Hivyo mara nyingi nimekuwa nikiwakumbuka sana ninyi mainjinia, maarchitect na makandarasi, na niseme kweli nimewamisi sana. Kwa hiyo nimeshukuru sana kuja kuwaona. Kwa hiyo kupata kwangu fursa hii ya kukutana nanyi ni furaha kubwa sana kwangu. Hivyo narudia tena kuwashukuru kwa kunialika, na nitumie fursa hii pia kuwakaribisha nyinyi wageni wetu kutoka mataifa mbalimbali ambao mmekuja kuhudhuria mkutano huu. Nimeambiwa kuna wageni kutoka Afrika ya Kusini, kutoka Kenya, kutoka Malawi, Misri, Uganda, Zambia na kadhalika. Karibuni sana Tanzania. Ni matumaini yangu kwa kupitia mkutano huu mtaweza kubadilishana mawazo pamoja na uzoefu wa wenzenu wa Tanzania na hatimaye kusaidia kukuza sekta ya ujenzi katika nchi zetu na bara letu la Afrika kwa ujumla. Nimefurahi kukutana na magrupu haya matatu: makandarasi, mainjinia, wakadiriaji majenzi na majengo, kwa sababu huwa ni mara chache ninyi kukutana, na ukweli saa nyingine huwa hampendani. Nitawaeleza hapo baadaye kwa nini huwa hampendani. Kwa hiyo leo mimi nimefurahi kwamba leo wote mko hapa. Ngoja niyaseme yote ambayo ninafikiri mnatakiwa kuyasikia, kwa sababu saa nyingine kusema mmoja mmoja huwa hamcommunicate.
Sasa kwa sababu leo nitayasema yote, mimi kwangu nimeona ni furaha kubwa, na ninajua kwa nini ninasema hivyo. Anayefanya engineer's estimate ni engineer, anayepata kazi ni contractor, anayeshiriki pia kwenye maeneo mengine ya uchoraji ni architect au quantity surveyors. Hakuna coordination. Huyu anaweza akaweka engineer's estimate kubwa nje ya uwezo wa client, contractor anashindwa kupata huo mradi, au huyu anayeutayarisha huo mradi engineer anambonyeza contractor mwingine akote kiasi gani, makontrakta wengine hawaelezi, na mengine mengi. Contractor naye akishapata kazi inawezekana akapandisha bei juu au akafanya kazi below standard, akaja akasimamishwa na engineer na mchanganyiko mwingine wote. Lakini saa nyingine panakuwa na contractor lakini pia ni engineer. Sasa hapo ndipo changamoto kubwa inakuja. Kwa hiyo ndugu zangu viongozi, nimefurahi kukutana na ninyi kwenye siku ya leo ambapo ninaamini mtajadili mambo mengi na changamoto nyingi zinazowahusu kuzitatua. Sekta ya ujenzi ni muhimu kwa maendeleo ya taifa lolote duniani, na viongozi wetu wa dini wameeleza kwamba hata Mungu aliwatambua sekta ya ujenzi. Lakini pangekuwepo na wanajeshi hapa, nao wangesema kwamba walitambulika kwa sababu huwa tunasema Mungu wa majeshi. Inawezekana na wengine nao wangezungumza, lakini nimeelewa message hii ni muhimu kwamba katika maendeleo kwa nchi yoyote inahitaji sekta hii ya ujenzi. Kwanza ni muhimu katika kukuza uchumi. Sekta hii inatoa mchango mkubwa kwenye pato la taifa katika nchi nyingi. Kwa mfano hapa Tanzania mwaka jana wa 2018 sekta ya ujenzi ilichangia kwa asilimia 13 kwenye pato la taifa na hivyo kushika nafasi ya pili baada ya sekta ya kilimo iliyochangia kwa asilimia 28.2. Sekta ya ujenzi pia ni kichocheo kikubwa cha ukuaji wa sekta nyingine za kiuchumi na uzalishaji. Mathalani, nimeeleza kwamba mwaka jana sekta ya kilimo ndiyo iliongoza kuchangia pato la taifa na ndiyo sekta iliyoajiri Watanzania wengi takriban asilimia 66. Hata hivyo, ustawi na ukuaji wa sekta ya kilimo unategemea sekta ya ujenzi. Ili kuweza kulima, mtu unahitaji majembe, unahitaji plau, unahitaji matrekta, unahitaji maghala ya kuhifadhi chakula na kadhalika. Haya yote yanatengenezwa kutoka kwenye sekta ya ujenzi, na mnaweza mkaona ni kwa namna gani matunda ya sekta ya ujenzi ni muhimu katika kukuza sekta nyingine. Lakini mbali na mchango wake katika kukuza uchumi, sekta ya ujenzi ni muhimu katika kuboresha huduma za jamii na kusaidia uboreshaji wa maisha ya wananchi. Huduma kama vile elimu, afya na maji zinategemea sekta ya ujenzi. Zaidi ya hapo, sekta ya ujenzi ni miongoni mwa sekta zenye kutoa fursa za ajira. Mathalani, mradi wa bomba la mafuta kutoka Hoima hadi Tanga unatarajiwa kutoa ajira zipatazo 15,000. Mradi wa reli ya kisasa unatarajiwa kutoa zaidi ya ajira 10,000. Wakati mradi wa umeme wa bwawa la Mwalimu Nyerere unatarajiwa kutoa ajira zaidi ya 6,000. Na hizi ni ajira za moja kwa moja. Hii yote inadhihirisha umuhimu wa sekta ya ujenzi. Sijataja sekta zingine ambazo zinahitaji kutoa ajira ambapo sekta ya ujenzi ni muhimu. Napenda nitumie fursa hii kuwapongeza wadau wote wa sekta ya ujenzi nchini kwa mchango mkubwa Mnaotoa katika kuchangia maendeleo ya nchi yetu. Hongereni sana. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, kwa kutambua umuhimu wa sekta ya ujenzi katika kuchangia maendeleo ya taifa, serikali yetu imekuwa ikichukua hatua mbalimbali za kuhakikisha inailea na kuikuza na kuistawisha sekta hii ya ujenzi ambayo ni muhimu sana. Miongoni mwa hatua hizo ni kuanzisha bodi hizi tatu, yaani bodi ya wahandisi, Engineers Registration Board, bodi ya wakandarasi, Contractors Registration Board, na bodi ya wabunifu majengo na wakadiriaji majenzi, Architect and Quantity Surveyors Registration Board. Mtakumbuka zamani ilikuwa ni bodi moja, nafikiri kupitia sheria namba 49. Na kwa hili Injinia Bundala alishiriki kikamilifu sana kuanzishwa kwa bodi hizi tatu. Majukumu ya bodi hizi tatu kama alivyoeleza Mheshimiwa Waziri ni kusajili, kuratibu, kusimamia, kutoa mafunzo na kuendeleza wataalamu na kampuni zinazoshughulikia masuala ya uhandisi, ukandarasi pamoja na ubunifu na ukadiriaji majenzi. Ninafurahi kuona kuwa kwa ujumla bodi hizi tatu zinajitahidi kutekeleza majukumu yake vizuri. Mwenyekiti wa bodi ya makandarasi Mama Ngimbo ameeleza kuwa mpaka sasa jumla ya wabunifu majengo na wakadiriaji majenzi 1898, kampuni za ubunifu majengo na ukadiriaji majenzi 418, makandarasi 10,157 na wahandisi 25,812 na kampuni ya ushauri wa kihandisi 348 zimesajiliwa kutokana na taarifa niliyonayo. Aidha, jumla ya